Ni ugonjwa ambao unampata mwanamke tu, lakini mwanaume kwenye huu ugonjwa anaweza kuwa kama agent, yani msambazaji. Yani ana uwezo kutoa bakteria wabaya kwa mwanamke mwenye hilo tatizo na akapeleka kwa mwanamke salama. Na anapopata huyu mwanamke salama, mara nyingi sana inaenda kushambulia katika shingo ya uzazi, wanaanza kufika hapo. Lakini hizo bakteria zinasambaa zaidi mpaka katika mfumo wa uzazi. Na inapoenda katika mfumo wa uzazi, inaenda kushambulia mayai ya uzazi, inaenda kushambulia milija ya uzazi. Mbaya zaidi, ina uwezo mkubwa kusababisha milija ile kuziba. Na milija inapoziba, huyu mwanamke inakuwa ngumu kushika ujauzito, kwa sababu zile mbegu za mwanaume zinashindwa kufanya usafirishaji na kwenda katika njia yake husika, yani kwenda kurutubisha lile yai. Lakini sio hivyo tu, huyu mwanamke ana uwezo kuwa mgumba kwa sababu hata kama milija ile iko salama, bakteria wanapoingia wakashambulia hivyo vitu, huyu mwanamke inakuwa ngumu sana kushika ujauzito.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama bado huja subscribe nikwambie tu unapitwa na vitu vingi sana vya msingi. Nenda kabonyeze maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo manake ndio utakuwa mwanafamilia. Umejihakikishia kupata video zetu zote mara tu tunapokuwa tumeziposti. Ni mfululizo wa exclusive ambazo mara nyingi tunakuwa tumezifanya kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, hasa zaidi kuzungumza na watu ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani wasikilize ama ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila leo ama kila kukicha. Na siku ya leo Nyundo TV tunazungumza na miongoni mwa wataalamu wa matatizo ya wanawake, watoto, mabinti, matatizo kadha wa kadha. Kuna mengi ambayo wanawake wamekuwa wakisumbuka nayo, hasa hasa masuala ya PID, masuala ya uchafu ukeni. Wanawake hao wengine wanakuwa hawajui wapi ambapo wanakwenda wataweza kupata tiba hizo, lakini wengine wamekuwa ni watu wa kujisikia kama vile ni aibu, wengine wanashindwa hata kuambia watu matatizo yao. Lakini Nyundo TV tukasema wacha tumtafute miongoni mwa madaktari ambao wanaweza kutugea elimu kuhusiana na haya matatizo ambayo wanawake na kina mama wamekuwa wakikumbana nayo kila kukicha. Tumsikize daktari atuambie kile ambacho ametuandalia kwa leo. Dr. Salma, habari yako?
Salama, habari yako mwandishi?
Nimeshakutambulisha kama Salma, ndio jina lako.
Kwa majina yangu naitwa Salma Sefu. Ni mtaalamu wa mambo ya afya ambayo nashughulika na wakina mama na watoto pia.
Sawa, nina mengi ningetamani kufahamu kutoka kwako. Swali la msingi, wanawake ndio wamekuwa ni watu ambao rahisi sana kupata magonjwa haya ya maambukizi ama magonjwa haya kama vile ya fangasi fangasi, magonjwa haya kama vile hayo masuala ya uchafu ukeni, tofauti na wanaume. Kwa nini wanawake?
Tukimzungumzia mwanamke na swala la uchafu, kwanza kabisa uchafu unasababishwa na vitu viwili ambao ni fangasi za uke. Naposema fangasi za uke ina maana unampata mwanamke peke yake, lakini pia ni PID. Sasa leo tutaongelea zaidi PID kwa sababu imekuwa ni changamoto sana kwa wanawake wengi. PID ni kifupi cha neno pelvic inflammatory disease. Ni ugonjwa ambao unampata mwanamke tu, lakini mwanaume kwenye huu ugonjwa anaweza kuwa kama agent, yani msambazaji. Yani ana uwezo kutoa bakteria wabaya kwa mwanamke mwenye hilo tatizo na akapeleka kwa mwanamke salama. Na anapopata huyu mwanamke salama, mara nyingi sana inaenda kushambulia katika shingo ya uzazi, wanaanza kufika hapo. Lakini hizo bakteria zinasambaa zaidi mpaka katika mfumo wa uzazi. Na inapoenda katika mfumo wa uzazi, inaenda kushambulia mayai ya uzazi, inaenda kushambulia milija ya uzazi. Mbaya zaidi, ina uwezo mkubwa kusababisha milija ile kuziba. Na milija inapoziba, huyu mwanamke inakuwa ngumu kushika ujauzito, kwa sababu zile mbegu za mwanaume zinashindwa kufanya usafirishaji na kwenda katika njia yake husika, yani kwenda kurutubisha lile yai. Lakini sio hivyo tu, huyu mwanamke ana uwezo kuwa mgumba kwa sababu hata kama milija ile iko salama, bakteria wanapoingia wakashambulia hivyo vitu, huyu mwanamke inakuwa ngumu sana kushika ujauzito, na haswa kama hajapata matibabu sahihi. Kwa hiyo na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuongea na mwanamke. Inatakiwa unapopata changamoto ya PID upate matibabu sahihi ambayo ya kwenda kutibu kuanzia pale shingo ya uzazi mpaka kule bakteria wanapoenda kujihifadhi. Na maanisha kule kwenye mayai yale ambayo ya uzazi, lakini pia kwenye ile milija. Na wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya PID za kujirudia rudia. Yaani mwanamke amepata PID lakini anaenda kupata matibabu, anakaa baada ya miezi miwili mitatu, tatizo lile linarudia tena. Hii ni kwa sababu gani?
Kwa sababu matibabu anayopata sio sahihi. Na hayo matibabu mara nyingi yanaishia pale tu kwenye ile shingo ya uzazi. Yaani hayafiki mpaka kule kwenye bakteria wanapoenda kujihifadhi. Kwa hiyo huyu mwanamke anarudi baada ya muda anajiona yuko salama kabisa. Lakini akikaa mwezi mpaka miezi 2 tatizo linarudi tena zaidi ya pale. Kwa sababu matibabu anayopata sio sahihi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba kituoni kwetu tunahusika na hili tatizo. Kuanzia kutibu hapo shingo ya uzazi ambapo bakteria wanapoanzia mpaka kufika kabisa kule wanapoenda kujihifadhi. Na kupata matibabu yetu, Mwenyezi Mungu anakujalia nenda kutimia lengo lako la kuitwa mama. Kwa sababu tunaposema lengo la kuitwa mama, PID ni hatari zaidi ya HIV. Mgonjwa wa HIV ana uwezo mkubwa wa kushika ujauzito na kujifungua salama endapo akifuata ushauri wa wataalamu wa afya. Lakini mgonjwa wa PID inakuwa ni ngumu kushika ujauzito. Kwa hiyo niko hapa kwa kukwambia mwanamke, kama una changamoto ya PID za kujirudia mara kwa mara na umehangaika hospitali mbalimbali, tatizo unalikuta haliishi, matibabu unaopata yanaishia kwenye shingo tu ya uzazi.
Dokta, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudumu kwa muda mrefu kwenye kutibu matatizo hayo. Natamani nifahamu lika lipi la wanawake wengi huwa wanaathirika na tatizo hili la PID.
PID waathirika wengi ni pale tu baada ya mwanamke kupata period yake ya kwanza. Huyu mwanamke ni rahisi sana kupata tatizo la PID kwa sababu anakuwa tayari mfumo wake ule wa mwanamke kupokea magonjwa kwa haraka sana, haswa ya PID. Na anaweza kupata kwa njia ya mwanaume kama nilivyosema, lakini mwanaume haugui PID ila ana uwezo wa kumletea. Lakini njia nyingine ni ile kwenye vyoo vya kuchangia. Unapojisaidia katika vyoo vya kuchangia, tunawasisitiza wanawake, unapoenda tumia maji mengi sana kumwagia ile sehemu, kwa sababu anaweza kwamba mwanamke mwenzako ameenda pale, ameacha zile bakteria, wewe ukienda ni rahisi kukuvaa, kwenda katika shingo yako ya uzazi na kusafiri mpaka kwenye via vya uzazi.
Umezungumzia swala la vyoo, umezungumzia swala la kusafisha. Dalili ambazo mtu atakutana nazo kama mwathirika wa hilo tatizo ni zipi ambazo akiona ajua kwamba hii ni PID?
Ehe. Dalili ya kwanza ambayo mwanamke itampata ni ile kupata maumivu makali sehemu zake za siri. Lakini dalili ya pili, mwanamke huyu anakuwa anapata maumivu ya nyonga. Hii nyonga anakuwa anapata maumivu muda wote. Dalili ya tatu, anapata maumivu makali chini ya kitovu. Na hata pale anapoenda kushiriki tendo la ndoa, huyu mwanamke anapata maumivu makali sana. Na kuna baadhi ya dalili zinafanana na UTI, lakini vizuri zaidi unapopata tatizo, yani unapoona hizi dalili, ukaja kwa wataalamu wa afya kama kituoni kwetu, tukaja kukufanyia uchunguzi ili kutofautisha baina ya na PID.
Umezungumzia swala la kuumwa nyonga na dalili zingine za kuonyesha PID. Alafu ukasema PID inampata mwanamke ambaye kwa mara ya kwanza tu ameingia kwenye hedhi. Mama mjamzito kuna uwezekano wa yeye kupata PID?
Kwa wajawazito inawapata asilimia 99, kwa sababu tukija kumwongelea mjamzito, mjamzito anaposhika ujauzito tu kuna ile kinga ambayo ipo kwa ajili ya yani kuna bakteria wazuri. Kila mwanamke wa bakteria anakuwa anao sehemu zake za uke, na wanakuwepo hapo kwa ajili ya kulinda ile sehemu ili isishambuliwe na bakteria ukapata magonjwa hayo ya njia ya uke kirahisi. Kwa hiyo mjamzito anaposhika tu ujauzito, kulingana na mabadiliko ya homoni inapelekea wale bakteria walinzi kiwango chake kile kushuka na kuwa kupata ni rahisi sana kushika kupata magonjwa hayo kama vile fangasi, UTI za mara kwa mara na hata hiyo PID. Kwa hiyo pia na wenyewe ni wahusika.
Ukazungumzia kwamba PID ni hasa hasa kwa ajili ya kina mama, wanawake na watu wa jinsia hiyo, tofauti na wanaume haiwezi kuwapata. Lakini ukasema wanaume ni watu ambao wanatumika kama transmitter, kwa maana wanaotoa kwa mwanamke mwingine kupeleka kwa mwanamke mwingine. Hau tufafanulie njia zipi ambazo mwanaume ni hatari zaidi kuzifanya kuweza kumpelekea mwanamke PID, tatizo hilo.
Asante kwa swali zuri. Na njia ambazo mwanaume anakuwa kwamba ni rahisi kupata hilo tatizo na kumpelekea mwenza wake ni ile kufanya ngono zembe. Mwanamume anapofanya ngono zembe ovyo ovyo bila kutumia kinga, bila kumchunguza huyu mwenza wake ambaye anaenda kuchepuka naye huku nje, yani ndio anaenda kupata kwa bakteria wabaya na kubeba kuleta kwa mwenza wake. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha mwanaume kupata hili tatizo ni ngono zembe.
Kwa maana kama ngono zembe haitumiki, maana yake hawezi kutumika kama mtu wa kusafirisha PID.
Yes.
Yaani kama mwanaume atajituliza vizuri, akabaki salama na mwenza wake, akaacha ile michepuko michepuko ile, huyu mwanaume inakuwa ni ngumu sana kupata hili tatizo. Ehe, aidha kwamba ni tatizo lingine tofauti na PID.
Kuna mtu ambaye alikuwa fahamu ambaye ni mwanaume alishafanya ngono zembe sasa, alafu akaenda kukutana na mwenza wake ambaye ni halali. Lakini kawaida mtu kama ni mkeo halali wengi watumiagi masuala ya kinga. Tuanzie hapa, tayari wameshafanya makosa ya kufanya ngono zembe huko, sasa hivi anataka aende kwa mkewe wedha ama kwa mtu wake halali. Nini kifanyike? Kinga gani ambayo mwanaume anatakiwa aichukue ili mradi kule anapokwenda sasa asiweze kwenda kupeleka tena ule ugonjwa?
Yaani mwanamume huyu tunamshauri atumie dawa kwa sababu kule anapotoa inakuwa kwake yeye, kwa sababu hata mwenyewe kuna dalili ataziona. Na mara nyingi sana kwake yeye inakuwa ni kama vile fungus. Lakini kwa mwanamke inaenda kugeuka na kwa PID. Kwa hiyo anapoona kwamba ameenda kukutana na mwanamke ambaye mwenye hili tatizo, vizuri zaidi akafuata ushauri wa wataalamu na akapewa dawa muhimu kwa ajili ya kwenda kuzuia zile bakteria zisiweze kwenda kuambukiza. Yes.
Mimi mwanaume sasa na hizo dalili gani ambazo ninazo mwilini naweza kusema hii sasa PID inakuwa nimeshaibeba, kule ninapoipeleka inakwenda kuwa na ugonjwa hatari zaidi?
Dalili mojawapo ni ile kupata yani unapoenda kujisaidia haja ndogo unapata vile maumivu kama vile mfano yanachunyuta, yani kama vile pilipili. Lakini dalili ya pili ni muwasho kwenye uume wako, unakuwa vile unakuwa na muwasho. Lakini unaweza pia ukaota vijipele vidogo vidogo kwa wewe mwanaume. Yes.
Sawa, mtu ambaye sasa ameshaathirika ama ninyi huwa mnamtibu vipi mtu wa design hiyo?
Okay, anapokuja kwetu kama nilivyosema, kituoni kwetu tunatibu kuanzia chanzo cha tatizo, ambapo kwa mwanamke ni bakteria pale wanapoanzia katika shingo yake ya uzazi. Lakini matibabu yetu yanaenda kufika zaidi mpaka kwenye hiyo mirija ambayo wanaenda kujihifadhi au bakteria, mpaka kwenye ile yaani katika mirija mpaka katika mayai yale ya uzazi, yani katika mfumo wake wa uzazi. Na huyu mwanamke akishapata hayo matibabu inakuwa ni sio rahisi tena kujirudia. Kama yule mwanamke ni tofauti na yule mwanamke ambaye anapata matibabu yanaenda kufika kwenye shingo tu ya uzazi. Kwa hiyo tofauti yetu sisi na watu wengine kwamba matibabu ya watu wengine yanaishia tu kwenye shingo ya uzazi, lakini matibabu yetu yanalenga, yani yanaanzia katika chanzo cha tatizo ambayo hiyo shingo ya uzazi mpaka katika mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Yeah.
Naomba nikuulize swali ambalo huenda likawa sio mantiki sana, lakini huenda watu wakatamani wafahamu hili. Mathalani ikatokea bahati mbaya mama mjamzito akawa na PID alafu ikawa haijatibika vizuri, kunaweza kukawa na shida ya kizazi chake, kwa maana kwamba yule mtoto ambaye anakwenda kuzaliwa ukawa na tatizo?
Yes, kuna asilimia 99 ya kupata tatizo. Na tatizo ambalo tulipata huyu mwanamke ni kujifungua mtoto kabla hajatimiza miezi yake, yani mtoto njiti. Lakini pia mimba kutoka, yani ya miezi 2 na miezi 3 inatoka. Na wajawazito wengi wanakuwa wanapata hizo changamoto, yani mtu anashika ujauzito baadaye anapata PID, lakini baada ya muda ule ujauzito unatoka, au anaenda kujifungua mtoto njiti ambayo sio salama pia. Yeah.
Nizungumzie swala tu la wanawake, kituoni kwenu hamtibu masuala ya wanaume, maana wanaume na wenyewe na magonjwa haya mengi.
Kituoni kwetu tunatibu watu wa jinsia zote, lakini mimi nadili sana na mambo ya watoto, nadili sana na mambo ya wanawake. Lakini tunatibu jinsia zote, pia kuna wataalamu wengine wa afya ambao wanahusika na wanaume. Yes.
Hawa watoto mnatibu nini? Matatizo gani ambayo ni matatizo mtambuka hasa kwenye jamii zetu?
Yaani tunapoongelea watoto, watoto wengi sasa hivi wamekuwa na changamoto ya mtindio wa ubongo. Yaani watoto wamekuwa kwamba wanazaliwa na mtindio wa ubongo. Na tunaposema mtindio wa ubongo, kuna vitu ambavyo vinasababisha mtoto kuzaliwa na mtindio wa ubongo. Kitu cha kwanza ni mtoto, yani pale anapozaliwa kuchelewa kulia kwa wakati. Yaani mtoto anapozaliwa anatakiwa ndani ya, yani anapotoka tu ndani ya sekunde kadhaa mpaka dakika moja huyu mtoto awe ameshalia. Lakini ikifika mpaka dakika 15 mtoto hajalia, ni rahisi sana kupata changamoto ya mtindio wa ubongo. Lakini sababu nyingine ni pale mama na wajawazito mnapoenda kule leba kujifungua, nesi anapokuambia usibane, anamaanisha kwamba unapoenda kubana ni rahisi sana kwenda kuupa jeraha ubongo wa mtoto. Na ubongo wa mtoto unapopata jeraha ni rahisi kupata changamoto ya mtindio wa ubongo. Lakini changamoto nyingine ni mtoto kuzaliwa kabla ya siku zake, yani njiti. Watoto njiti mara nyingi sana wanakuwa na changamoto ya mtindio wa ubongo. Lakini changamoto nyingine ni mtoto kuzaliwa akiwa na kilo ndogo, yani anazaliwa akiwa na kilo chini ya kilo 2. Huyu mtoto inakuwa ni rahisi sana kupata changamoto ya mtindio wa ubongo. Je, utajuaje mtoto wako amepata changamoto ya mtindio wa ubongo? Yaani nimewahi
Umewahi kwenda kabla sijakuuliza, twende.
kuuliza. Sasa sijui nisubirie uniulize.
Hapana, twende, umeshaingia.
Endelee.
Endelee.
Yeah. Yaani dalili atakuonyesha mtoto pale unapotoka kujifungua, inatakiwa ndani ya miezi 3 mtoto awe amekaza shingo vizuri. Lakini unakuta mtoto wako amefika miezi 3, amefika miezi 5 mpaka 6, mtoto shingo haikazi.
Umelegea.
Hiyo ni dalili mojawapo ya mtindio wa ubongo. Lakini watoto wengine wanapata ile changamoto ya kuongezeka kwa kichwa. Unaweza kusema kama mtoto mwenye kichwa kikubwa, kumbe ni changamoto ya mtindio wa ubongo. Lakini dalili nyingine atakuonyesha huyu mtoto kulia mara kwa mara, mtoto anakuwa analia mara kwa mara. Na inapofika ile hatua ya ukuaji wake, yani ya kukaa chini, huyu mtoto anakuwa hakai kwa wakati. Na kuna watoto wengine unakuta wamekaa lakini wanakalia mgongo. Yaani hawezi kukaa kama watoto wenzake, anakalia mgongo. Hiyo ni dalili ya mtindio wa ubongo. Ehe. Lakini pia misuli kuwa legevu, yani misuli inakuwa haikakamai, inakuwa legevu. Unaweza kumshika unakuta tu inaenda hivi. Ehe, huyu mtoto ana dalili zote za mtindio wa ubongo. Kwa hiyo vizuri zaidi ukamleta kituoni kwetu kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi ili kumwanzishia matibabu. Yeah.
Na kituo kipo wapi sasa?
Kituo chetu kipo Ilala Boma, jengo la Mwalimu House. Ehe, lakini changamoto nyingine ambayo inawasumbua sana watoto ni kuchukia kula. Au watoto wengine pale wanaponyonya kuchukia ziwa. Ehe, hii changamoto imekuwa inawasumbua sana watoto.
Unaifanyaje sasa?
Iko hivi, tunaongea na mama mjamzito ambaye unatarajia kwenda kuwa na mtoto. Kwanza cha kwanza kabisa hakikisha unafuata ushauri wa wataalamu wa afya hasa kliniki unapoanza. Na cha pili, unaporudi nyumbani mtoto wako ndani ya miezi 6, yani akiwa chini ya miezi 6, hutakiwi kumwanzishia kitu chochote cha ziada. Tunaposema hutakiwi kumwanzishia kitu chochote, wamama wanaaminiki kwamba watoto wanazaliwa na njaa. Sasa nataka nikwambie wewe mama, hiki kitu sio kweli. Kwa sababu mtoto wako anapokuwa tumboni anakula kwa kutumia kondo lako wewe, yani chakula kinapitishwa na kinamfikia mtoto. Ehe. Kwa hiyo mtoto hawezi kuzaliwa na njaa. Kama kipindi chako cha ujauzito ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unapata virutubisho muhimu, mtoto hawezi kuzaliwa na njaa. Lakini hata kama ndio mtoto analia, suluhisho utakiwa kutafuta kwa mtoto. Inatakiwa kutafuta kwa kweli, labda maziwa yako hayatoki mazito. Ehe, na tunaposema hatakiwi kupewa chakula cha ziada, Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Yaani vitu vyote vitatu muhimu viko kwa mama. Ikiwemo na maanisha maji, chakula chepesi na hata kile chakula kizito. Na ndio maana tunasema mtoto wa chini ya miezi 6 asipewe kitu chochote. Kwa hiyo wanachokosea kina mama ni kumnyonyesha mtoto dakika chache. Kwa kawaida kiafya kabisa, ili mtoto wako ashibe kama inavyotakiwa, anatakiwa atumie dakika 30 kwenye kunyonya.
Nusu saa.
Nusu saa.
Mtoto ananyonya.
Ehe, tunaposema dakika 30 ina maana dakika 5 za mwanzo ziwa hili moja anapata maji. Na hata pale wewe mwenyewe mama unapotoa ili ziwa unakuta kabisa maji yanatiririka.
Sio maziwa.
Sio maziwa. Yale ndio maji tunaita maji ya mtoto. Lakini dakika 5 za pili anapata chakula chepesi, hakina uzito. Na hata we mama upo hapo unaonyonyesha, angalia hilo ziwa lako. Unakuta kabisa kile chakula ni chepesi. Lakini dakika 5 za mwisho anapata, unakuta kabisa zito, ziwa linatoka zito. Kwa hiyo ziwa moja fanya hivyo, na ziwa la pili unatakiwa ufanye hivyo kwa dakika 30. Kwa hiyo kitu kingine ningependa kuwashauri wa baba, kwa sababu wamama wananyonyesha chini ya hizo dakika kulingana na ubizi wa nyumbani. Unapoona mtoto wako, mke wako amejifungua, hebu jaribu kumtafutia mdada wa kumsaidia kazi. Kwa sababu kuna wakati wanatamani wanyonyeshe hivyo, lakini kulingana na ubizi wanashindwa pia. Yeah. Kwa hiyo unapoenda kumpa chakula cha ziada huyu mtoto, inasababisha mmeng'enyo wake wa chakula, yani ule utumbo wa chakula kupata majeraha. Na unapopata majeraha, huyu mtoto ndio inapofikia hatua pale unamnyonyesha, yani ziwa likiingia tu kidogo, mtoto unakuta anaruka na analia kwa sababu kapata nini? Maumivu. Yani ile ziwa linapoingia katika utumbo wake wa chakula anapata maumivu. Kwa hiyo inapelekea mtoto kulia kwa kupitiliza. Lakini hata ikifika ule muda wake wa kula sasa ndio ameshatimiza ile miezi 6 ambayo sasa tunamleta katika chakula cha ziada. Unakuta kwamba umemwandalia pale kauji, maana mtoto anaojifunza kula hatakiwi kupewa vyakula vizito. Anatakiwa kupewa vyakula vyepesi. Kwa hiyo unakuta umemwandalia chakula huyu mtoto, lakini kikiingia tu kijiko kile, Nusu kijiko. Mtoto analia. Tena kuna wakati mpaka unakuta kama hivi anatetemeka kabisa. Na kuna wakati mwingine linamtoka mpaka jasho. Kwa hiyo sio kwamba huyu mtoto wako anapenda, ana changamoto katika mfumo wake wa chakula. Ehe. Kwa hiyo vizuri zaidi kama ulifanya hayo makosa, mtoto sasa anatakiwa aingizwe kwenye matibabu. Kwa sababu mtoto anapogoma kula kuna vitu muhimu anavikosa, ikiwemo virutubisho muhimu. Virutubisho muhimu kwa sababu katika chakula kuna virutubisho muhimu ambavyo vinampa mtoto afya mzuri na hata pia ukuaji wa ubongo. Unajua ubongo unatakiwa kwamba upewe vyakula muhimu. Sasa huyu mtoto anapokosa kula anapata changamoto za afya, ikiwemo mtoto anakonda kwa kupitiliza, lakini pia na anakuwa ile misuli yake haikazi. Ehe. Na hata achangamki kama ukuaji wa watoto wengine kwa sababu vile vitu muhimu anavikosa. Kwa nataka nikushauri mzazi, kama unaiona hii video kwa sababu ina umuhimu sana kwako na mtoto wako ana hizi changamoto, hakikisha unatafuta suluhisho la haraka sana ili mtoto wako arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ni hatari. Ehe.
Ofisini mara nyingi mnapokea wahanga wangapi kwa mwezi? Amba walau tupe ile namba watu waone kwamba jinsi gani watu wameathirika, jinsi gani watu wana hizi shida. Hawa wanawake wana matatizo haya na watu wenye shida watoto design hii.
Yaani kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tunapokea wanawake wengi sana. Wengi sana wameathirika na changamoto ya PID. Wengi sana wameathirika, walitumia uzazi wa mpango bila kufuata ushauri wa wataalamu. Leo kuna mwanamke akitaka tu uzazi wa mpango, anaenda pharmacy, wa pharmacy hawezi kukuchunguza kitu chochote. Yaani anachofanya yeye, nimekuja kuchoma depo, atachukua depo atakuchoma. Lakini sheria ya uzazi wa mpango ni lazima uchunguze kwanza na uonekane njia gani inakufaa. Kwa hiyo baadaye inawaletea athari za kupata uvimbe na yaani kushindwa kushika ujauzito. Lakini tunapokea pia wanawake wenye changamoto, wale ambao wa chomoa chomoa mimba wale. Wamechomoa chomoa mimba, sasa imefikia hatua wanataka kuzaa, imekuwa ni changamoto. Kwa sababu uchafu unakuwa unabakia katika via vya uzazi, baadaye mirija inaenda kuziba, inakuwa ni ngumu kushika ujauzito. Lakini hao PID tunawapokea wengi sana. Na sasa hivi hawa watoto ambao wenye changamoto ya mtindio wa ubongo ni wengi zaidi. Ehe, lakini nataka nikushauri hapa kwenye mtindio wa ubongo. Kuna baadhi ya wazazi wamekuwa na imani za kishirikina. Yaani wanaamini mtindio wa ubongo ni tatizo la kulogwa. Mzazi, kwa kitu sio kweli. Yaani mtindio wa ubongo ni changamoto ambayo inaanzia kwenye ubongo wa mtoto wako. Ehe. Lakini pia tunataka niongelee hata degedege. Mtoto wako kama anapata degedege, wazazi wengine mna imani hizo za kishirikina. Mnaamini huyu mtoto amerogwa. Na badala kupeleka kwa wataalamu wa afya mnawapeleka kwa waganga wa kienyeji. Waganga wengine wako kipesa. Aweze akakwambia kwamba mpeleke hospitali, atataka hela. Ehe, watoto wengine wanasumbuliwa na kifafa. Kifafa pia kinaaminishwa na imani za kishirikina. Nataka nikwambie mzazi, haya magonjwa yote niliyotaja matatu, tatizo lake kubwa linaanzia kwenye ubongo.
Dokta, naomba kwa sababu ya muda tuishie hapa, alafu kuna vitu vya msingi sana vya kujadili. Kipindi kijacho itabidi tuzungumze swala la uchafu ukeni, swala hilo la magonjwa, alafu kuna vitu nyeti sana kuhusu watoto. Mengi huwa navisikia mtaani huko. Vipi watu wanaweza kukupata wewe binafsi? Mtu anaweza kusema bwana, namtaka Dr. Salma, naweza kuzungumza naye. Kuna mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia ama na mitandao ya ofisi, na kama kuna namba za simu za ofisi na zako, karibu.
Asante sana. Kwa mitandao ya kijamii napatikana TikTok kwa jina la Dr. Salma, Afya na Dr. Salma. Yaani afya ya mama na mtoto iko mikononi mwangu. Lakini Instagram pia natumia jina hilo hilo la Afya na Dr. Salma. YouTube natumia jina hilo hilo Afya na Dr. Salma. Hata Facebook pia natumia Afya na Dr. Salma. Yeah.
Namba za simu za ofisi ama zako ambazo ungetamani uzitaje?
Ehe, namba za simu ninazo za kwangu mimi mwenyewe ambazo 07 44 20 60 mwisho 9. Yaani hapo kwenye 4 4 4 4 zinakuwa 3 44, unaongeza 4 nyingine 20 60 mwisho 9. Sijui nimeeleweka au sijui nirudie tena.
Kuhusu namba za simu mimi nitawekea kwenye hii video, watakuwa wanaiona hapo. Bwana, ni mazungumzo yalikuwa ni mafupi na matamu kuhusiana na matatizo ambayo huwa yanawakuta wanawake wengi.
Na wasichana wengi. Tumezungumza na daktari hapa, ameweza kumsikia vile ambavyo ameelezea kuhusiana na chanzo ni nini, jinsi ambavyo unaweza ukatibu matatizo hayo, lakini kubwa zaidi, hebu mtafute. Mimi naamini hii video haiwezi kukutoshelezea wewe kuweza kutatua matatizo yako. Mtafute kwenye namba za simu ambazo amezitaja, lakini pia unaziona hapa kwenye video zinapita. Mpigie, mueleze vile ambavyo wewe unateseka na hiyo shida yako, anaweza kukushauri. Hata ushauri sometimes mtu anakuwa anakugea bure, usifikirie kwamba nikienda pale mimi swala la hela tu. Sometimes mtu unamshauri tu bure, fanya hivi, fanya vile, mwisho wa siku uweze kutatua shida yako. Nenda kamfuatilie kunako mitandao yake ya kijamii, amesema anatumia kama jina la Afya la Dr. Salma, kunako mtandao wa TikTok, kunako mtandao wa Instagram kwa jina hilo hilo Afya ya Dr. Salma. Ukienda hata Facebook kwa jina hilo hilo, hata YouTube unaweza kukuta pale video zake nyingi ameelezea matatizo hayo tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi akaenda mbali kazungumzia na matatizo ya watoto. Kumekuwa na shida nyingi sana za watoto wetu. Wewe mama ambaye ni mjamzito, wewe mama ambaye unatamani kupata mtoto, unapaswa ufahamu haya, na sio tu mama, hata baba unatakiwa ufahamu haya. Pindi unapokuja kupata mtoto wako, ukikutana na tatizo hili, ujue badala yake ni nini ama tiba yake ni nini.